Kwenye makala ya Firimbi ya Mzee episodi ya kwanza leo hii, ningependa kuzungumzia kuhusu hawa wanaume ambao hujipiga vifua na kusema kwamba hawawezi wakawaoa mabinti ambao wamezalia nyumbani, wana watoto nyumbani. Yaani binti alipata ujauzito, akatunza ujauzito, akajifungua akiwa wapi? Nyumbani. Lakini sasa kuna wanaume ambao wanasema kwamba mimi siwezi kabisa, siwezi kabisa, siwezi nika. Sasa sikiliza. Wewe ambaye unasema hivyo, lakini yule binti ambaye wewe unadate ameavya mimba 10. Yaani anapata mimba anatoa, anapata mimba anatoa, anapata mimba anatoa. Lakini huyu alipata moja hivi na akavumilia akajifungua. Lakini wewe unamsema sana. Umesahau huyu wa kwako ambaye unamdate ametoa mimba 10. Na unajua kwamba the moment unapata ujauzito unautoa, hiyo huwa inakaa ni kama umejifungua mtoto. Kwa hivyo hao ni watoto 10 na huyu ni mmoja. Bwana, msije mkasema hivyo bwana. Sawa sawa. Msije mkasema hivyo. Na firimbi ya mzee leo hii inapuliziwa wale wanaume wa hulka kama hizo. Ambao unasema kwamba mimi siwezi hivi. Hapana. Usifikiri kwamba yule ambaye unamdate yule ndio mzuri kabisa. Hapana bwana, kuna vituko. Yule mimba 10 zimeshakwenda. Amejifungua watoto 10 na hawapo. Yaani mama wa marehemu 10. Badilisheni bwana hizo hulka zenu, au sio?